Na kingine huko Waswahili ni umu sapampa sapampa. Vipi sasa waka Wamasai vipi tia hela inafanyika?
Sambamba tia hela. Sisi hatuna, sisi hamuna kuria hela. Sisi ni marumisi kidogo kidogo mpaka mafuta ya kondoo ile, nenda shughuli zako. Ero ikija sahizi kwa mke yangu ikikura hivyo umekufa wewe.
Sasa unaua vipi sasa wakati mimi nimekuja tunafanya tunatamanisha mila tamaduni.
Hamuna hiyo kitu sahihi kuja, yaani kuja kuingilia kwenye ndoa yangu sahihi. Hapana, hiyo ni watu wa zamani
Kwa hiyo kwenye Masai waganga wapo wanapiga Masai anapandisha mashetani kwani?
sana. Wengi hamuna mtu ambaye apandishi, lakini kikuwa na Mungu wako shetani atakaa mbali sana.
Hello, mambo vipi? I am Twende Sei na hii ni Mastori ya Town. Niko hapa leo na rafiki yangu Masai. Tunataka tujadili baadhi ya mambo kidogo kuhusiana yeye na mila zake. Unajua kuna baadhi ya mambo mengi sana yanatuchanganya sana sisi watu weusi, kama vile kujua Masai huwa anazikwa wapi. Watu wengi sana wanasema hivi, ushawahi kuyaona makaburi ya Masai? Hilo linatuchanganya sana. Lakini kingine kuna ile story ya kwamba ukienda kwa Masai ukachomeka mkuki nje, ukiingia kwa mke wake, yeye akija hawezi tena kuingia, itabidi asubirie au aondoke aende akatafuta sehemu nyingine ya kupumzika kwa siku hiyo. Hiyo pia nayo sisi inatuchanganya. Lakini pia naye tunatamani kujua kwa mtu wa kawaida akitaka kwenda kuoa katika familia za Kimasai, je, mahari yake itafanana kama wao wanavyotoa au itakuwa pungufu kidogo au inaweza ikawa zaidi? Kwa baadhi ya maswali na mengine mengi niko naye hapa ndugu yangu, anaweza akatusaidia kidogo kutugea data zake. Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Kuhusu mimi kusikiliza vizuri na kwa majina mimi naitwa Olomayana Lucas, ni mtu mwema kwa Masai.
Ndio, unaitwa nani kwanza? Yes, ndio. Masai. Unatokea Masai sehemu gani yani?
Sisi nimerokea Tanga, sehemu naitwa Handeni,
Kwa Tanga kumbe naye kuna Wamasai wengi.
na Masai sehemu naitwa Songe chini chini.
Wewe sio wa Arusha sasa.
Arusha tumehamia huku naitwa nani Songe. Kwa hiyo tutoka Arusha tumehamia Songe Tanga.
Okay. Songe Tanga. Na ni zamani kidogo mmehamia.
Tulikuja 2004,
2004. Kitambo kitambo.
muda sana.
Muda.
Kwa hiyo nimekusikiliza maneno zako zote. Kuna maneno nilisikia amesema, sema kama wewe ikija nyumbani kwangu ikaweka mkuki pale nje, mimi ikija siwezi kuingia kwa sababu hivyo. Hiyo kitu ni sahizi hapana. Sisi ni watu wa zamani ndio tunafanya.
Kwa sasa hivi kama nikija nikiweka pale mkuki silambi kitu.
Kwa hiyo sahizi hamna sahi. Ero ikija sahizi kwa mke yangu ikikura hivyo umekufa wewe.
Sasa unaua vipi sasa wakati mimi nimekuja tunafanya tunatamanisha mila tamaduni.
Hamuna hiyo kitu sahihi kuja, yaani kuja kuingilia kwenye ndoa yangu sahihi. Hapana, hiyo ni watu wa zamani. Sisi hiyo kitu sijamkura sisi. Kwa hiyo tulikura saizi dunia imeharibika. Kwa hiyo hiyo
Kwa sasa hivi kama wewe wake zenu nyinyi kama Waswahili tu. Kwa akiwa ni mke wako anakuwa wako peke yako.
kama saizi Waswahili heshima kila kitu, sikudharau, maana hiyo ni sarau sasa. Naweka mkuki alafu wewe ingie, mimi nirudi.
Wewe unaenda kutafuta sehemu nyingine ya kulala, mimi nachomeka pale mkuki na kula vitu vyangu.
Ara mbinguni anafunga macho kwa hali hiyo.
Kwa hiyo hiyo sasa hivi haipo tena.
Hiyo saizi hapana.
Ila zamani ilikuwepo sana.
Ilikuwa na sisi ilikuwa tunasikia.
Wewe hujaikuta?
Sijaikura mimi.
Mzee wako ungemuuliza usikute shai kuchomeka mkuki kwenye familia ya watu.
Ndio hivyo haraka, kwa sababu hiyo ni tabia mbaya sasa. Na unaogopa kusema maana ni aibu roi.
Okay. Basi hapo Masai sasa nimeelewa. Sasa hii issue ya kuzika, nyinyi mnazika wapi?
Ero sisi sio rahisi kufa sisi. Maana Mungu anatupigania la wala. Sasa
Subiri, Masai afya? Masai anakufa afi?
Masai atakufa lakini labda la ajali sana sana.
Anakufa. Akili anakufa Masai. Sasa mimi issue sio kufa.
Anakufa.
Ukishakufa Masai anazikwa wapi? Maana makaburi, unajua makaburi yetu sisi watu weusi yapo kila sehemu ukienda, kila mkoa au kila mtaa, kila mji kuna sehemu yake ya makaburi. Nyinyi Masai kwenu hakunaga sehemu kabisa exactly hii ni sehemu ya maziara ya makaburi.
Sisi kama sisi hatuna makaburi ya Masai.
Nyinyi mna nini?
Yaani ikifa wewe nyumbani kwako ndio kaburi.
Nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako utasika nyumbani kwako. Kila Masai hata ikifa wapi, hata kama ni Marekani, hata kama ni uko wapi, lazima alerwe nyumbani asike kwenye
Nyumbani kwangu wapi? Yaani pale kwenye nyumba ninayokaa au?
unahali kama tuseme kama nyumba yako. Sisi kama sisi ya Masai tuna eneo kubwa, kwa hiyo unasika tu kwenye mazingira yako halisi ambayo ni yako.
Na mkishazika huwa mnaweka alama kwamba hapo tumezika mtu au huwa hamweki?
Tunaweka alama, anaonyesha hapa ni kaburini.
Kaburini.
Kwa hiyo Lakini zamani ilikuwa sisi kama Masai mtu ikifa tunahama hapo, lakini sasa hivi hamna kuhama.
Na ile kuzika kwenye zizi pale kwenye ile boma ya ng'ombe, hiyo inakuwaje?
Ndo yani tunachanganya kaburi na sisi la ng'ombe.
Ah, kwa hiyo yani mnanizika afu jua nakaa ng'ombe wananikunya kunya mavi ya kutosha.
Yeah, apotee ili uchungu apotee. Apotee ile kaburi.
Kwa hiyo mkitaka kuzika tena mwingine hamwezi kuchimba pale pale mkamkuta yule wa zamani.
Tunaijua kama hapa ni kaburi na chimba
sehemu nyingine.
Kwa hiyo hamna kaburi ya kusema hapa ni sehemu ya kaburi.
Hapana. Na uwezi ukasema kwa mfano babu yako wa zamani uwezi ukaenda kuona kaburi lake.
Haipo. Kwa sababu pale ikipanga makaburi hivi kila mtoto wako ikija mpaka wewe mwenyewe raumia ikiangalia hizo makaburi. Kwa hiyo nataka apotee. Kwa hiyo ikipanga inajua hapa baba yako amekufa au mama yako au watoto wako, alafu nakuja kupanga.
Sawa. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Mbali na hivyo vyote nilivyokuwa nimekwambia kuhusiana na kuoa. Masai hivi anaweza kuoa Mswahili?
Naregemeana kwa sababu kama mimi hapa sasa hivi ninayo Mnyakyusa.
Mimi wewe Masai umeoa Mnyakyusa?
Nimeoa Mnyakyusa. Unaona?
Safi sana Masai.
Alafu huyo mke wangu ananipenda sana.
Vibaya mno.
Vibaya mno, sijaiona roi.
Tangu uonane na mke wako sasa hivi una muda gani?
Mpaka tuoane.
wewe huko usipo kwenye
Sasa kama na miaka kama 3.
Miaka 3. Mara ya mwisho kukutana naye hapa karibuni ni lini?
Juzi juzi tu mimi naenda nyumbani.
Mwezi wa ngapi juzi? Mwezi wa ngapi Masai?
Mwezi wa pili tu.
Maana yeye Masai nasikia Masai anaweza kukaa miaka miezi 4, 5 hajaenda nyumbani.
Mimi napenda sana, kwa hiyo siwezi kukaa. Nakaa tu namwambia bosi, wewe bosi, mimi si watoto wangu la pale.
Na hii miezi uliokaa huko huko una uhakika anakuwa yuko salama?
Na hakika yuko salama, na kama yuko salama atajua mwenyewe, ila asinionyeshe.
Kwa hiyo kama sio salama wewe asikuoneshe tu shida.
Mimi sitaki nijue, ila napambana kimaisha. Kwa hiyo kama yeye anafanya mambo yake, mimi sijui.
Okay. Hiyo safi Masai. Mimi kingine nachotaka kujua na watazamaji pia wanahitaji kujua, hivi katika tamaduni zenu za Masai, sawa? Kila watu wana tamaduni zao. Kwenye tamaduni zenu, labda wewe umefikiria, labda unaona tamaduni gani ilikuwa ni mbaya sana ambayo kama Masai unatamani kwamba hii tamaduni sawa ni ya kwetu, lakini sisi tunatamani tuiache, hatutamani tena iendelee kuwa kwenye tamaduni zetu.
Kitu ambao sisi rahisi tunagaraa kwa jamii, lakini siwezi kuwagaraa kwa sababu ni mila.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Ni nini?
Mila.
Ni mila. Kitu ambao nini hatutaki. Tuseme kama mchango ile waganga ganga. Kama sisi Wakristo tu, hiyo sio sawa kutoa.
Kwa hiyo kwenye Masai waganga wapo Wanapiga Masai anapandisha mashetani kwani?
sana. Hamna mtu ambaye apandishi, lakini kikuwa na Mungu wako, shetani atakaa mbali sana.
Achana sasa mambo ya kwanza, kabla ya kuwa mambo ya dini, Masai kiuhalisia huwa anapandisha majini, naye anapandisha ile Masai anapandisha.
Masai anapandisha rumori, kasirika, au tuseme kama mambo yake maisha yake kwenye uchumi haendi sawa.
Anapandisha moli.
Sio anaenda kwa ganga tu naelekeza, lakini sio kwamba anapandisha moli. Anaenda kutibiwa mwili yake tu.
Ngoja niulize, wako Masai wachawi kama huku unavyosema, wachawi wanaloga, watakuloga usiendelee. Masai wachawi wapo?
Ilikuwa zamani wa Masai hajui maana uchawi. Lakini sasa hivi dunia imeharibika, kila mtu sasa hivi ni mchawi.
Na nani analoga zile ng'ombe? Nasikia ng'ombe za Masai zinaloga. Wewe ukiiba zinakuja zinakamatwa. Yani hata ufanye hata uende nazo wapi, Masai anazipata.
Ndio umesema Ndio nakwambia zamani ilikuwa hajui wa Masai uchawi.
Kama uchawi hamna, nani analoga hizo ng'ombe?
Lakini sasa hivi wengi wachawi lakini ni Wamasai kwa sababu Ana Wamasai ana ilisi ya ana ukua uchawi, ila sasa hivi anakuja kununua uchawi.
Amefundishwa na Waswahili. Kwa Masai sasa hivi anaweza akauza ng'ombe aende ununue uchawi.
Anunue uchawi Ili amzuru wengine ambao
Huu uchawi ananunua kwa ajili ya kulinda ng'ombe au kwa ajili sasa kuzuru watu tu kawaida?
Na ingine ananunua kwa ajili ya apendi tu wa mtu na jirani yake aishi vizuri.
Na hii imesababishwa na nini sasa mpaka Masai anakuja kuanza kununua uchawi wakati mwanzo alikuwa anunua? Kwa sababu gani wameanza hizi tabia?
Tuseme ni maskini wengine.
Ni umaskini umewasababisha.
Maskini, watu wanataka pesa, watu wanataka akuwe matajiri. Ndio hivyo sasa.
Sasa nikuulize swali. Wewe umekuja kwa Waswahili, sawa? Maisha unaishi na watu wa kawaida na mwenyewe sasa hivi at least unavaa hizi, kuna siku unavaa Kimasai moja kwa moja. Hivi ni tabia gani za Waswahili umezipenda sana? Umezikuta kwamba sema Waswahili nimevutiwa sana na tabia yao hii, mimi nimetamani sana kwa Waswahili. Nimeipenda sana, ingehamia kwenye jamii yetu ya Kimasai.
Kwa kweli mimi hapa nimependa sana, una kitu nimependa kwa Waswahili, upendo ya maisha ya ndoa yao. Maana wanajua maana ya ndoa ni nini.
Waswahili.
Waswahili.
Kwa Masai ni tofauti.
Anapenda wanawake zao na atakuwa yani ikikuta kama unaishi na mke yako, hiyo ndio maisha ya ndoa yako. Una kitu kama hicho. Kwa hiyo unapenda sana kwa sababu una mapenzi mazuri.
Nyinyi kwenu mapenzi ya mtu na mke wake yanakuwaje?
Tunapenda sana kabisa, lakini sisi na kuna mambo tu unaweza kiangalia kama wewe unaweza kuwaona Wamasai ana mapenzi.
Hiyo mimi ndo nataka sasa, tofauti kati ya mapenzi ya mtu na mke wake Mswahili na mtu na mke wake Masai, tofauti yake inakopo ipo kwenye nini hapo?
Kwa kimaisha iko sawa, lakini sisi kama sisi wanawake haturuhusiwi kukaa na sisi ovyo ovyo. Hata kama tunakula chakula, huwezi kula na mke wako.
Okay.
Unakula kule jikoni, naye mke wako anakula huku. Kwa hiyo wewe unashangaa unakula peke yako na ameoa. Hiyo ni kitu gani?
Kwa Waswahili hiyo ukuti.
Na kwa Waswahili na watoto naingia mezani moja na mama naingia mezani moja nakula na watoto wake. Kwa furaha kwa Mungu.
Hiyo wewe napenda hiyo.
Mimi ndo naraka. Ndio maana nimeoa Mnyakyusa wala ili nikae kama
Kwa ulioa Mnyakyusa kwa sababu hiyo.
Sitaki pikie chakula alafu mimi niingie kama mnyau. Nikae Peke yangu alafu ndo watoto wangu anakula kama mimi mdudu.
Peke yako. Hiyo hapana.
Hapana kwangu.
Kwa hiyo katika tabia za Waswahili ulizozipenda ni namna wanavyoishi na wake zao.
Ni kitu hiyo
Sasa wake wa Kiswahili wana
Kitu ambao tu unakataa kwa Waswahili kuoana leo na achana mwezi.
Ndio na
Ndio sitaki.
Kwa babu ya Kiswahili
Maana ukiona naona miaka milele mpaka uje waachane.
Okay.
Ndugu atasimama miaka wote.
Lakini kwa Waswahili
Waswahili naona leo mwisho ya mwezi meachana.
Naachana. Na kingine huko Waswahili ni umu sapampa sapampa. Vipi sasa Wako Wamasai vipi tia hela inafanyika?
Sapampaa. Tia hela. Sisi haruna, sisi hamna kuria hela. Sisi ni matumizi kidogo kidogo mpaka mafuta ya kondoo ile, nenda shughuli zako.
Sasa Mnyakyusa anaweza kweli Masai ulivyomwona Mnyakyusa anaweza hiyo?
Kwa sisi Ndio maana nimesema kwambiaje, nimeoa tu Mnyakyusa ili mambo yangu aje nibadilishe mimi.
Yaani Sasa na wewe unazo ng'ombe kwenu?
Ninayo kidogo tu.
Huwa nasikia baba akienda kutafuta ng'ombe zikibaki nyumbani huwa anachunga mama, si ndio?
Nachunga kwa sababu Kidogo nimeshaelewa elewa.
Sasa wewe Mnyakyusa anachunga ng'ombe? Inaelewa inachunga.
Maana unajua mtu uliyokupenda mpaka kazi anakubali mpaka asoe.
Kwa hiyo Mnyakyusa amekupenda Masai.
Amenipenda Mnyakyusa.
Ulilipia ng'ombe ngapi?
Yaani nambariki hiyo mama aliyomzalia, aliyonizalia mlio sana.
Ah. Baraka zote kwa mama mkwe.
Mama mkwe na baba mkwe.
Ulilipia ng'ombe ngapi tumalizie Masai haraka haraka?
Ni si kwamba tulienda tu kama namna matumizi yao kama ni ng'ombe ngapi. Kama sisi tuseme sasa hivi ikija kuoa mtoto wangu lazima nikudai ile ambayo ilikuwa tunadai ya Masai.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilienda kule akanidai kama alivyodai aliyodaiwa
Kama ng'ombe ngapi sasa tutajie na watu wanaangalia wajue at least Masai ameenda kuoa kwa Mswahili amelipia ng'ombe ngapi? 10.
Ndugu zangu, marafiki zangu, nasema tu karibuni kwenye ndoa Mnyakyusa. Mtu mzuri sana, ana gharama sana kwa sababu anapenda kila mtu. Bei sheru, lakini zingatia usimharibu mtoto wake. Nimemaliza.
Bwana, mimi leo bwana nilikuwepo na ndugu yangu hapa Masai. Jina lako nani? Hebu tukumbushe tena.
Jina langu naitwa Olomayana Lucas.
Olomayana Lucas. Endelea kusubscribe kwenye akaunti yetu, tunakuletea story nyingi sana zaidi.
Mwimbaji pia.
Story inayofuatia ni ya binti mwenye watoto watatu. See you next time. I am Tende Say. Ciao.